Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba familia moja mtaani Dandora inahangaika baada ya mtoto wao wa darasa la tano kupotea. Inadaiwa kwamba mara ya mwisho mtoto huyo kuonekana alikuwa amebebwa na mhudumu wa bodaboda. Nicholas Kioko na taarifa hiyo.
Hapa ni mtaani Dandora, eneo bunge la Embakasi, nyumbani kwake mzee Nathan Oluoch. Familia yake imekuwa na siku 8 za mahangaiko na mshtuko, kwani wanatarajia kumpata kitinda mimba wao aliyetoweka nyumbani kwao Alhamisi wiki iliyopita, na hadi sasa wamechapisha picha hizi wakizidi kumsaka mwanao.
Mara yangu ya mwisho kumwona hapa kwa nyumba ilikuwa ni saa 6 mchana nilipotoka nikawawacha hapa. Ilikuwa ni mafikiria kwamba anaweza kuwa ameenda kucheza na wenzake hapo nje.
Kuja nikamwambia mimi sijamuona, tuliwachana naye masaa ingine, lakini sasa sijamuona.
Ida Atieno ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 12 na yuko katika darasa la 5 katika shule ya msingi ya Promise. Kulingana na mwalimu wake, hajaonekana shuleni tangu likizo fupi ilipokwisha.
When I was calling the register, that's when I realized that Ida is not around. I just thought that it's normal absenteeism. She's always present at school.
Huyu rafiki yake ambaye ni mtoto mwenzake alikuja akasema ati Ida alimuoneshanga jamaa ya pikipiki kwamba huyu ndio mtu ambaye ama ni jamaa ambaye tukienda likizo hii ya midterm ataenda kwake.
Anayedaiwa kumbeba Atieno kwa bodaboda alitiwa mbaroni na maafisa wa polisi baada ya babake kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Kinyago na aliachiliwa baadaye, huku maafisa wa polisi wakidai kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuendelea kumzuilia. Babake, dadake pamoja na jirani wakimtaja Ida kama mtoto mpole.
Oh, very sad. Kwa maana hata unaona niko tired. Kwa shauri gani huwezi kupata hata nafasi ya kukula. Kwanza ukiwa umerudi nyumbani umechoka, hata kulala huwezi kulala.
Nasikia vibaya sana, nasikia vibaya. Saa zingine hata sikuli. Kama leo hata sijaonja kitu juu tu ni stress.
Yeye hakuwa talkative, yani ilikuwa mtoto mnyenyekevu.
Hiki ndicho kiti ambacho Atieno hukalia wakati yupo shuleni na sasa kinasalia bila mtu, huku babake akimwomba yeyote aliye na ujumbe kuhusu mtoto wake kujitokeza, kwani siku zinaposonga ndivyo wasiwasi inapozidi katika familia yake. Nicholas Kioko, Runinga ya Citizen.